Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mtu wa Mungu, kama kweli una roho wa Mungu ndani yako, na kuomba uweze kusikiliza hichi ambacho kilitokea. Kama una roho wa Mungu ndani yako na kama wewe ni real New Life member na unaaminia haya altar yako ya Mavueni, na kuomba usikize hichi ambacho kilitokea pale kwa Pastor Ezekiel Odero, na ni kitu ambacho kinagusa kabisa maisha yangu mimi binafsi, wewe na mimi. Na kuomba tu moja kwa moja kwanza uweze kusikiliza hichi ambacho kili happen hapa, alafu mimi narejea kwa ufafanuzi zaidi. Moja kwa moja twende tusikize Pastor Ezekiel alichokuwa anamwambia huyu moja kwa moja.
Msichana wangu, hey, toka kwa TikTok. Sawa? Yule mtu anaongea kwa TikTok si wewe. Ah, hapana, sipendi huyo. Itakuchomea picha. Yule mtu kwa TikTok si wewe. Kaa kama mimi, watu ndio wananiweka kwa TikTok. Mimi sina TikTok. Nilikuwa na mtu airport. Akaanza kupiga picha, akacheka, akaniambia, "Pastor, hii ndio ulisema kwamba ukifika airport unapiganga picha." Nikamwambia, "Mwanangu, na neno. Saa hii ni wakati wako wa kupiga picha. Siku ile Mungu atakupaka mafuta, utapigwa picha, hautajipiga picha." Nyinyi wachungaji, si mko kwa TikTok, TikTok hii. Siku ile Mungu atakupaka mafuta, utawekwa kwa TikTok na utawekwa kwa YouTube, hautajiweka. Si unatamani message yako iingie kwa TikTok, iingie kwa YouTube? Mimi unaona messages zingine huwa nazima microphone, nasema hiyo najua wataweka kwa TikTok. Ninajua nikimwambia mwanangu we ni mzuri lakini toka TikTok, yatakaa TikTok. TikTok watakuja na watakuua huko.
Safi, which is okay. Sasa iko hivi, labda kwa ambaye asiyemfahamu huyu dada, huyu ni Maggie. Maggie amekuwa ni miongoni mwa wana New Life member wa kitambo sana, na historia yake nyuma kidogo ilikuwa sio nzuri, mpaka akaweza kubadilishwa na Pastor Ezekiel Odero, na yeye mwenyewe akakubali kabisa haya altar yake iwe ni ya Mavueni, na mwisho wa siku mambo yakaenda kama yalivyoenda na yanaenda vizuri. Sasa imefikia mahali Maggie alikuwaga TikTok sana. Tuna imani pia watu wa Mungu nyewe wenyewe huwa mnamfuatiliaga TikTok. Anaongea mambo mengi sana, anaongea mambo mazuri, mengine anaongea yana ukweli ndani yake na mambo mengine kama hayo. Sitaki sana kuingilia hapo. Lakini pia vile vile sasa Pastor Ezekiel amemwambia toka TikTok, la sivyo utakufa huko TikTok, kutakuua. Mpaka Pastor Ezekiel aseme hivyo, that means kwamba hizo video ambazo Maggie amezifanya Pastor Ezekiel Odero ameshaziona. Unaona bwana, ameshaziona na akazipitia pitia, akaja kugundua kama sio sahihi kwa yeye kuwa kule. Hali kadhalika vile vile pia Pastor Ezekiel Odero amekuwa pia akizungumzia tena hata watu wengine tu baadhi kwamba bana, tokeni huko, akikuona kabisa mahali unakoelekea sio pazuri, huwa anakuambia live na direct bila chenga kabisa. Sasa mimi mtu wa Mungu nataka nikuambie hivi, wewe mwenyewe kwanza una mtazamo gani kwanza kuhusiana na hilo? Je, ni sahihi Pastor Ezekiel Odero kumwambia Maggie atoke kule TikTok? Kwa sababu akimwambia vile huwa ana sababu za msingi, na yule ni mwanae wa kiroho, hangeweza kukubali kumwacha aangamie, hangeweza kukubali kumwacha apotee, kama alivyomsaidia wakati akiwa kahaba mpaka akaja akawa mtu mwema kabisa. Ni Pastor Ezekiel Odero, na hii haya altar yetu ya Mavueni imeweza kumsaidia. Je, kuna ubaya wowote hapo? Hali kadhalika vile vile Pastor Ezekiel Odero ameweza kuzungumza na wale wachungaji wake wengi. Tunajua wachungaji wengi sana wa New Life Branch wanakuanga huko TikTok. Wengi sana, hata sitaki kuwataja majina hapa. Sitaki kuwaorodhesha kwa sababu pia watu wa Mungu nyewe wenyewe mnawajua. Wachungaji wengi wa New Life Branch nyingi wako huko TikTok na hata pia YouTube wako. Yaani tunashindana nao huko, imagine. Sasa Pastor Ezekiel Odero amewaambia kwamba ile siku utapakwa mafuta, sio wewe utakuwa unaenda TikTok. Ni wewe video zako zitakuwa zinatolewa TikTok zinawekwa kwa YouTube, ama unatolewa YouTube unawekwa TikTok, kama vile anavyofanya yeye. Na yani hiyo ni kutudhihirishia kwamba Pastor Ezekiel Odero hatumi mtu, hata mimi hapa mwenyewe hajanituma, ni mapenzi yangu mimi mwenyewe na ile ni haya altar yangu. Kwa hivyo kwa wale wachungaji wengine, wale wa New Life wengi, mimi nataka tu kuwaasa kwamba once baba yenu wa kiroho ameshasema, ambaye ni baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero, tokeni huko TikTok bwana, hatushindani huko. Sisi kama unafanya kazi nzuri, tutachukua tu na tutaonyesha ulimwengu.
Unaona bwana. Alafu sasa wale wengine mimi nashindwa eti kuna wale wachungaji wengine wana roho mbaya. Mtu hata hataki eti utumie video yake. Ukitumia tu video yake anaweka strike YouTube. Wacheni upumbavu bwana. Wacheni ujinga. Tunawasaidia pia. Tunapeleka injili kimataifa pia. Sasa mtu wa Mungu, na imani pia hiyo umeipata vizuri, umeipata kuhusiana na Maggie alivyoambiwa atoke TikTok, na hao pia wachungaji wakipata nyota nzuri na wakipakwa mafuta mazuri hawatakuwa wanahangaika hangaika kwa TikTok wakitapeli tapeli watu. Unaonaje mtu wa Mungu? Sasa hiyo ndo habari ambayo tumekutengenezea kwa sasa hivi. Cha msingi kaa hapa hapa Bibo Official 6, endelea kusubscribe pia, endelea kushare, endelea kucomment. Sisi ndo tunapeleka injili kimataifa na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana mtu wa Mungu? Live from Mavueni, Kilifi County kwa Pastor Ezekiel Odero. I'm out and God bless you. Lakini nataka nikukumbushe kwamba share your thought. Share your thought ambacho umejifunza kuhusiana na Maggie na hawa wachungaji ambao wako TikTok na mambo mengine kama, yani situation nzima vile imehappen hapa Mavueni. Share your thought, pengine itamsaidia mtu. Hata Maggie mwenyewe ni fans wangu mkubwa sana na imani pia atapitia hizo comment na zitaweza kumsaidia. Live from Mavueni, courtesy of Pastor Ezekiel Odero. I'm out and God bless you and shalom mtu wa Mungu.